airBaltic imekuwa rasmi shirika la ndege la kwanza Ulaya kutambulisha mtandao wa kasi wa juu wa SpaceX wa Starlink bila malipo kwenye fleet yake ya Airbus A220-300. Safari ya kwanza ya ndege ya kibiashara iliyo na mtandao wa Starlink wa kasi wa bure na wa kasi kwa abiria wa airBaltic ilikuwa ya BT221 kutoka Riga hadi Munich, Ujerumani. airBaltic imeanza usakinishaji wa Starlink kwenye fleet zake za Airbus A220-300 na inatarajia kukamilisha ujumuishaji kamili wa fleet ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Kwa Starlink, airBaltic itatoa internet isiyokatizwa bila malipo, kasi ya juu na ya utulivu wa chini kutoka kwa kupanda hadi kutua, kuruhusu abiria kutiririsha video, kufanya kazi kwa mbali na kusalia kushikamana bila kuhitaji kuingia au kuweka mipangilio ya ziada. Ikihudumia ndege za kibiashara tangu mwaka jana, Starlink hutoa kasi ya juu zaidi na utulivu wa chini kwa kutumia satellite katika orbit ya chini ya ardhi iliyowekwa karibu mara 65 kuliko satellite za jadi za geostationary. Mbinu hii bunifu huruhusu Starlink kuwasilisha hadi Mbps 500 kwa muunganisho wa muda wa chini wa kusubiri, kuwezesha matumizi ya nyumbani ambapo abiria wanaweza kushiriki katika shughuli ambazo hazikupatikana hapo awali wakati wa safari za ndege, kama vile michezo ya mitandaoni kwa kutumia mitandao ya kibinafsi yani VPNs na kazi zingine za kipimo data cha juu.